Anataka kujisikia kuimba taarabu, atafute chimbo la kuimbia taarabu, ila sio kwenda kucheza mpira kufunga goli. Manake kuna mwimbaji taarabu mmoja kabla ya mechi alisema, yani mimi si Anteba si ya mama si ya nani, akawa anasema oh, mimi lazima nifunge goli na nikifunga goli sitaki kujua kama pale kuna Sergio Ramos wala kuna sijui Nemanja Vidic.
Amama, amama au Ateba? Amama sijui ya baba sijui. Au nani? On target anayo?
Hana on target. Masiala nini?
On target hajapata kwa Ibrahim Bacca.
Wewe unamjua Ibrahim Abdullah wewe? Yaani unatuliza hapa mpira hujatua kwenye mguu tayari kashaupitia kipanga shwa. Kudadadeki. Sasa wakati umewekewa Ibrahim Bacca na Dickson Job, basi ukimwona Shadrack Kiboka ujue hiyo ni ndege ya ardhini. Ukimwona Yao Yao Kouassi mzima aumwi, yani yuko kwenye ufundi wake, basi ujue hapo wanapinduliwa watu, watu wanaondoka.
Atohola.
Ndani Mudathir haya basi kwenye kiwango bora tena again, kiungo namba 8 wa nchi. Angalia namna alivyokuwa anatawala dimba lake. Alafu Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji bora wa mechi, mfalme wa dabi. Yaani sasa hivi hizi dabi zote za Simba na Yanga, mfalme ni Maxi Mpia Nzengeli. Katika kiwango bora bado Pacome Zouzoua, katika kiwango bora Stephane Aziz Ki, katika kiwango bora bwana yule mtoto Clement Mzize. Wallahi wallahi
Ile sehemu hii.
Basi tu.
Bongo nzima ile.
mimi sitaki kusema, najua nikisema mnaweza mkaona kama namuita ibilisi duniani.
Alafu
Godi
Mimi nakwambia.
chengine
wanasema ligi ni marathon.
Yule ni bongo nzima.
Tayari katika michezo 6 wamepoteza pointi 5.
Marathon gani?
Wanaweza kuwa bora tena na kuchukua kikombe kama wanavyojinasibu.
Hiyo ndo bye bye.
Kwanza ngoja niwaambie wananchi, niwaambieni kitu.
Waambie. Waambie.
Inawezekana kuna kitu watu hawakijui. Yanga tuna michezo 30 mpaka naua leo hatujafungwa na mtu yoyote kwenye ligi hii.
Ina maana hiyo wanazitaga nini zile?
Unbeaten.
Unbeaten.
Tunakimbizia rekodi yetu ya 49. Sijui kama wanaelewa hapo hapo katikati hapo hizo mechi 19 hapo kuikuta ile 49, sijui kama kuna mtu ambaye anaweza.
Hebu wakumbushe ngapi?